Na wakaazi na wafanyabiashara katika jiji la Nairobi wamekashifu biashara duni wakati huu wa Pasaka, huku sherehe hizo zikifikia tamati hii leo. Baadhi waliozungumza na runinga ya Hope TV walisema hata hivyo hawakushangazwa na kulegea kwa biashara, wakitaja changamoto za kiuchumi na maandamano dhidi ya serikali kuwa sababu zinazochangia kuzorota kwa biashara za msimu wa Pasaka wa mwaka huu.
Hii Easter isherekea kwa sababu hakuna pesa, hatuna kazi. Tulikuwa tunaomba serikali ikiwa iwezekana ituangalilie, na ikiwezekana wakuja pamoja washirikiane na opposition parties ndio tuweze kujenga nchi. Sana sana watu wa boda, sisi tunategemea watu kama wako na pesa ndio tunaweza fanya kazi, lakini kulingana na vile tunaangalia inaonekana hakuna kazi.
Kristo alikufa na jana Kristo tulisherehekea Kristo ambaye alifufuka. Na kwa kusema kweli, kama Mkristo, mimi jana niliweza kuhudhuria misa kabisa na nikajitoa kabisa. Kristo alipofufuka nikasema nitafufuka na yeye.
Easter is time for family and celebrating Jesus the way he came and he died for our sins and he resurrected just for our sake. So it's a big deal to me personally, and also it's a very nice time to be with family and enjoy and just go to church and just give thanks.
Zimekuwa hard but tunajaribu tu, si ka hizo Easter zingine, but tunajaribu. Saa zingine kanjo ndio wanasumbua, ndio hiyo mvua inasumbua, wasee wanapigania space, like vitu mingi tu. Haijakuwa, tuwezi sema imekuwa perfect hizo zingine.
Business imekuwa not so bad. It's on the jacket side, rainy day at least, but the other day, like yesterday, it was slow. I think juu watu wamekuja kutembea tu tao. But so far haijakuwa mbaya sana.